Well, a family in Mukuru kwa Reuben in Embakasi South constituency is in agony following the loss of three family members in a span of 1 month.
In the first incident, a man who was transporting illicit brew using his motorbike was involved in an accident and lost his life.
His mother is said to have died from shock upon learning of her son's death.
A month later, the family is mourning the loss of a deceased brother who was also transporting 120 litres of illicit brew on his motorbike.
Now, the accident is said to have occurred at, believe it or not, the same spot.
The pain is evident on their faces as they grapple with three deaths in their family, all in quick succession. Just a month after burying their brother and mother, disaster struck yet again.
Ni takribani mwezi mmoja ambapo ndugu yake sasa mdogo pia alipata ajali akafa. Na wakati ujumbe ulitumwa nyumbani ya kwamba huyo ndugu yake alikuwa anaitwa Peter amepata ajali amekufa, mama yake kupata hiyo habari na yeye akashtuka akakufa. Sasa hizi pia ndugu yetu mwingine ndio amekufa.
Na bado mahali bradangu alipatia accident hiyo mdogo, na huyo TSM alipatia accident hapo hapo.
The family that hailed from Mukuru kwa Reuben in Embakasi South constituency recounts the last moments with their brother Edward before he met his death on the 21st of August.
Tukaingilia hapo Road C ndio tutokea hapa sasa, tukuje Enterprise Road ndio tuingie kumtaa Reuben. Hapo sasa ndio tulipata accident. Mimi mwenyewe nikatupa fahamu, nilijipata nikiwa huduma huko chini.
They blame the deaths on illicit brew trade, saying many lives have been lost, not from consuming the brew, but from accidents involving those transporting it at high speed as they attempt to evade the police.
Personally nilikuwa transporter but niliachana na hiyo kazi because niliona ni kuhatarisha maisha yangu, because ila speed unaenda ni mbaya. Mkionana na askari hivi mnaanza kukimbizana, ukienda ukipatana na kitu hapo askari unajua hana haja na wewe, ushakufa.
They are now calling on the government to intervene and ensure those involved in the illicit brew trade are brought to book.
Sasa kama nyinyi wa area ya Reuben, mtatusaidiaje hiyo pombe ipotee? Juu hiyo pombe inatokanga, mwenye anawatuma ni mama fulani. Huyo mama anaitwa Jane.
Nancy Okware, Prime Edition.